Yo, mambo vipi, inakuwaje bwana? Karibu kwenye podcast yetu ya Before the Fame, na leo tuko na Mr. Davis Abdul Razak. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Shwari. Me, I'm so happy my brother, kukaa na wewe kitu kimoja hivi.
Mungu ni mwema sana.
Tujaribu kushare baadhi ya habari ambazo watu wengi wanatamani kuzifahamu, kwa sababu unajua ni star sasa hivi, manake una inspire watu wengi, si ndio? Wengi wanatamani kukufahamu, wengi wanataka kumjua Abdul Razak kiundani, kuingia kwenye uigizaji ilikuwaje, na kama jina linavyoeleza Before the Fame. So zaidi tunataka kumjua Abdul Razak before ya kuwa Mr. Davis.
Okay.
Yeah, karibu sana bana.
Pleasure is all mine. Nimefurahi kuwa hapa.
Yeah.
Yeah.
Hivi Bongo5 ndo mara ya kwanza kuja?
Nafikiri kitu kama hicho.
Tushafanya interview actually nyuma.
Lakini sio official kama hivi ukani, of course.
Yeah, ndo nataka kujua yani inawezekana.
Yeah, hii mara ya kwanza nafikiri.
Yeah.
Nafikiri mara ya kwanza.
Bwana, karibu sana mwana.
Asante bwana, nimefurahi.
Bwana, mimi nafurahi sana my brother progress yako, kwa sababu mimi kiukweli naweza nikasema inawezekana nikawa mtu wa mwanzoni kuanza kufanya content zako. Naweza nikakukumbusha kuna press ya kwanza nakuja kwenye press yako, unajua ilikuwa ni hivi? Ilikuwa City Mall. Ulikuwa unatangaza issue basi Dubai, si ilikuwa mambo ya ticket eh?
City Mall. Nakumbuka ile jamaa.
Unakumbuka?
Kitambo sana. Yaani kweli.
Mimi mwanangu Roja, Ricky tulikuja pale kwenye press yako pale.
Kweli. Nakumbuka. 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 Nakumbuka kitambo sana.
Yeah, kitambo sana my brother. Kwa kweli I'm so happy my brother kuona.
Tulikuwa tunajitafutaga kipindi kile yani.
Yeah.
Fanya fanya mambo mengi mengi, lakini Mungu akatupaga mkono, yale jamaa akatuonaga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakataka niwe balozi wao.
Yeah, nakumbuka.
Tukafanya lile jambo and things went well. Kitambo sana.
Watu walienda Dubai kweli?
Wale jamaa kampuni baadaye ilikwenda ilihama ile unajua.
Ah, okay, pale City Mall. Eh?
Walihamisha. No, not yani Tanzania in general.
Ah, okay.
Walihamia nchi nyingine. Kwa hiyo so far pia bei zao hazikuwa rafiki sana kwa Watanzania wa kawaida.
Yeah, zilikuwa expensive nakumbuka, but tulikuuliza uliza maswali pale.
Walikuwa expensive. Sababu jamaa walikuwa wana cruise, wana boti, wana sijui helicopter na yani walikuwa watu fulani ambao wako
Yeah.
uchumi wao wa juu sana. Kwa hiyo kibongo bongo labda hawakupata watu wengi wa hivyo.
Yeah, okay. Iliwapa shida watu wengi sana.
Kwa hiyo ndio maana wakaamua pia ofisi kuihamisha kuipeleka nchi nyingine.
Ah, okay.
Umeelewa? Vitu kama hivyo.
Sawa, mzee, mimi kwanza kiukweli na naamini watu wengi wanatamani. Watu wengi wanajua interview ambazo wanazikuta za Abdul Razak watakuuliza kuhusiana na mambo labda ya Diva, ya mambo ya Feza Kessy, ya nini, unaelewa? Sasa mimi kwanza mimi nataka tu stick huku mwanzo huku kwa sababu mimi nimeanza kukufuatilia muda.
Yeah.
Zile video zako ulikuwa unazitengeneza.
Yeah.
Zile si unaenda huko mikoani, mara unatafuta dawa, mara nini. So, lakini ghafla bin vu bwana ya Abdul Razak kaingia kwenye uigizaji, official actor, professional kabisa, star, kabadilisha lifestyle kila kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na zamani ilikuwa mtu wa Mungu sana. Nini kilibadilika ndugu yangu?
Hakuna kilichobadilika isipokuwa career imeongezeka.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna kazi imeingia ndani ya kazi. Kwa hiyo Abdul Razak ni yule yule, isipokuwa professionalism zimeongezeka.
Yeah.
Sasa hizi kuna uigizaji umeingia hapo and all that. Hakuna kilicho badilika isipokuwa kuna career imeongezeka.
Yeah.
Yaani kuna kazi nyingine mpya imeongezeka.
Imeongezeka.
Ambayo inanifanya nitumie muda mwingi kwenye kuibrand. Kwa sababu tayari kazi zangu za awali nyingi zinafahamika na watu.
Yeah.
Hii mpya kuna namna watu bado wanaona kama hebu tuangalie ni kweli anaweza kweli na nini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi ili niwaaminishe kwamba this is my official career, ndio maana nipo naipa muda mwingi sana kwenye kuibrand.
Okay.
You understand? Kwa hiyo so far hakuna kilichobadilika isipokuwa kuna career imeongezeka, mtoto mpya kazaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo anatumia muda mwingi wazazi kutufanya sisi tumlee mtoto mpya.
Okay.
Lakini watoto wengine bado wapo.
Bado hapo.
Bado wapo.
Lakini mbona vitu vya Mungu sasa hivi umevipa mgongo sana tofauti na zamani? Unajua hata kwenye clip zako na mahubiri yako mengi ambayo ulikuwa unayafanya ulikuwa uko upande wa Mungu, na hata mimi ulivyoingia kwenye uigizaji nikajua Abdul Razak atachukua scene ya labda ya upande wa dini, lakini kashangaa mwana tukawa Mnyamwezi kabisa yani unajua.
Pastor Usher. Kwenye dini kuna kitu tunasema atakwa hahuna, ucha Mungu wa mtu uko moyoni, hauonekani hadharani.
Yeah.
Siwezi kuacha dini kwa sababu ya dunia, hicho kitu hakiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo mambo ya Mungu yako pale pale, wala hatuwezi kuacha. Hilo la kwanza.
La pili, kwenye uigizaji nimepewa character ambayo haipo kwenye Mungu, kwa sababu muigizaji ni kama jalala, hutakiwi kuchagua aina taka za kukuingia. Cast yote utakayopewa wewe kama ni mwigizaji unaruka nazo. Mimi nitafanya uigizaji kwa character yote isipokuwa character mbili kwenye maisha yangu, hizo sitozifanya, na madirectors pia hizo wajue. Mimi sitojiigiza kama mwanamke,
Never.
hata ije shilingi ngapi sitofanya. Sitojiigiza kama bwabwa, hicho kitu hakiwezekani. The rest tutafanya, kama kichaa, kama chizi, kama mlevi, sio vitu gani tutafanya.
Yes. Okay.
Lakini mimi niwe Mwajuma Ndala Ndefu, nijiigize kama Aisha Chief, hicho kitu hakiwezekani.
Haiwezekani. Okay.
Kwa hiyo mida msikupewa karakta hizo, nyingine hizi nimepewa kama mwanasheria, kama Davis, kama mchepuko wa Ana na nini, yote yale ukisema utulize kichwa chako ufuatilie, ni elimu ambayo watu wanajaribu kupewa kwamba kwenye maisha ya ndoa kuna mambo haya.
Yeah, okay.
You understand? Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Okay. Hapo kugusia kwenye issue ya ndoa, wewe wakati ndo kama nakwambia mimi nakufahamu since, yes, wakati unauza hii ilikuwa ni dawa za kienyeji zile, na watu walikuwa wanakuita mganga wa kienyeji.
Way back. Yeah. Yeah. Sio wai, ni kwa sababu ilikuwa ni ukweli. Na mpaka sasa bado mimi ni mganga kabisa, mzuri kabisa, mimi ni mtibabu.
Wewe ni mganga wa kienyeji?
Sasa unajua hapo ni tafsida tu ambayo ndio inachanganya watu.
Yeah.
Mganga, mtibabu wa kienyeji, wa kizungu, hizo ni lugha tu. Generally tunazungumzia tiba.
Yes.
Hiyo ndo picha ambayo iko juu hapo. Mimi ni mtu wa tiba. Yaani mimi najua kumpunguza mtu unene, najua kumtibu mtu sio pressure, sio sukari kupitia miti shamba.
By professional au umesomea?
By professional kabisa. Mimi nimesoma kabisa, yani nimekaa nimesoma vizuri kabisa, yani najua kabisa mti huu unatibu nini, professional kabisa.
Wewe kwa maana yake udaktari wako umesomea kwenye vitu vimiti ya kienyeji.
Miti nimesomea Yemen, nimesoma na kwa mzee. Yemen Hadramaut. Mimi nimekaa nimesoma kabisa tiba miaka karibu 7. Yaani nasoma sasa mti huu ukifanya hivi, mimi chifu kwenye mti ni mbaya vibaya mno. Mimi najua mpaka ngozi ikitaka iwe nyeupe, unatumia mti gani? Ukiufanya vipi, ukimix na nini? Mambo kila kitu.
Kweli?
Sababu nilikaa nikasomea.
Sasa okay, yani endelea alafu nitauliza kingine hapo.
Baada ya kusomea niliporudi Tanzania sasa kutoka Yemen, nikaenda tiba yangu ya kwanza nimeanza kutibu Zanzibar. Miaka 6.
Ya kwanza.
Mimi nimeanza kuhudumu my professional Zanzibar.
Mwaka gani?
Mimi sasa kwenye namba sio mzuri siku Kitambo
Okay, lakini ni kitambo kidogo. 2010 na kitu au?
2010 na kitu huko.
Okay.
Mimi nimeanza kutibu Zanzibar.
Ah, okay.
Mpaka nilikuwa nina kipindi kabisa kwenye ZBC inatangaza mimi tiba zangu. Na pale ndipo nilipopata mke wangu wa kwanza. Na mke wangu wa kwanza mimi nimempata kupitia mambo ya tiba Zanzibar. Alikuja ili nimtibu, nikafunga naye ndoa, mke wangu wa kwanza. Kwa hiyo ni kazi ambayo ninayo mpaka kesho. Yaani miongoni mwa nyota zangu hapa ya kwanza inaanza ni nyota tiba.
Tiba.
Mimi ni mtibabu mzuri sana.
Okay. Kwa nini nao huifanyii kama ulivyokuwa unafanya kwa ukubwa zamani?
Mimi sasa hizi ukienda ofisini kwangu kuna wagonjwa wapo wanatibiwa kabisa.
Kweli?
Shida ni kwamba Magomeni.
Ofisi zako ziko wapi kwanza, hospital?
Magomeni.
Okay.
Magomeni. Shida ni kwamba nimesema hapa kuna mtoto mpya kazaliwa.
Ambaye ndio actor.
Actor. Anakula muda wangu mwingi kwenye kumbrand kwa sasa. Lakini haina maana kwamba watoto wangu wengine nimewacha.
Yeah.
Bado niko nao. Wapo vile vile na huduma zinaendelea kama kawaida. Ila sasa hizi tu kwenye my platforms natumia muda mwingi kwenye kuibrand kazi ya sanaa. Dunia tuliyopo, kazi yako ni jukumu lako mwenyewe kuibrand.
Yeah.
Usisubiri watu waibrand kazi yako.
Yeah.
Ndio maana mimi ndo ninachokifanya sasa hizi. Kwenye media zangu ni kupush sana video clips za Davis, Davis, Davis ili kuhakikisha dunia, East Africa na Afrika kwa ujumla kwamba bwana huyu ni msanii. Na imefika hatua kuna namna imeanza kupokelewa. Mimi sasa hizi nikiitwa hata kwenye shughuli za serikali naitwa kama msanii wa Tanzania, mwigizaji.
Mwigizaji.
Siitwi kama mtibabu.
Yeah, nakumbuka hata kwenye matukio mengi nakukuta kama msanii, yes.
Matukio yangu yote haya ambayo naitwa sasa hizi naitwa kama msanii wa maigizo. Sasa hizi ukisema wataje wasanii wa Tanzania, ma actors wa kiume, huwezi kunikosa.
Yeah.
You know why? Kwa sababu naibrand hiyo kazi, naisukuma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Japo ni mwaka mmoja na change, hata miaka miwili sina kwenye tasnia, lakini huwezi kunitoa kwenye kundi la wasanii.
Kwenye uigizaji. Kabisa. Hiyo hata mimi nikikaa na wanangu kiukweli, mimi miongoni mwa shabiki yako na uwaga tunazungumza, mwanetu anatuwakilisha vizuri kwenye upande wa wanaume, yani ukivaa uhusika kama mwanaume, kama umeact kama Kama mwamba fulani hivi playboy, basi utautumia vizuri.
Nashukuru sana, nashukuru. Ndio, ndio.
Na
Na mimi nikuhakikishieni kwamba hii naiongea leo iandike. Safari yangu ya sanaa bado, na kuna siku dunia itaiheshimu Tanzania kwa sababu ya sanaa. Sisemi mimi ndio kwa sababu, lakini kuna siku dunia itaiheshimu Tanzania kwa sababu ya sanaa yetu ya uigizaji.
Umeshaona wapi tuko nakwama?
Sitaki kusema kwamba kuna sehemu tulikuwa tunakwama, lakini kuna sehemu hazikupitiwa vizuri.
Okay.
Mimi nilichokifanya nimejaribu tu kuifanya sanaa iwe entertainment kweli kwa watazamaji na wahisi kweli wanaguswa na kile ambacho tunakiigiza. Sikupenda kuishi kwenye ile kwamba neno lasema toka, mtu aseme toka ndo aonekane kama kaigiza, lakini hii toka unaweza kuitumia taratibu tu, toka, na mtu akaona
Yeah. Yes. Natakiwa kutoka.
anataka kutoka.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Yaani kuna vitu fulani vidogo vidogo tu ambavyo mimi nimeamua kucheza navyo vimenisaidia kufika hapa.
Okay. Kwa mfano ulivyoanza hizo harakati za kuipeleka industry. Of course, hii lazima tukubali. Soko la uigizaji kwa Tanzania at least now watu wanaweza wakaanza kuweka attention kwenye uigizaji. Hata mimi kwa mfano nikijaga ofisini, kuna muda nakutana na watu wanaangalia Jua Kali mzee. Yaani mtu anaangalia Jua Kali, mtu ananiambia bwana muda fulani Jua Kali.
Ndio.
Unajua hata wewe unaanza kuona wow, sasa hivi watu wanaanza kuweka attention. Na hata mimi swala la Davis unamdate sio ana mke wa mtu.
Ndio.
Man, imagine mpaka hizo information najua even me.
Ndio.
Kwa maana yake ni kwamba hata mimi najua nini ambacho kinafanyika. So tayari kuna progress. Sasa nini ambacho nao kinakuonyesha? Ukiondoa hawa Watanzania wanaofuatilia, nini ambacho kinaonyesha kwa nje at least unaanza kugonga sehemu?
Unajua sanaa mimi nilichogundua pia inahitaji, sio lazima, lakini inahitaji lugha. Sanaa inahitaji muonekano. Sawa, sanaa ya huko wenzetu, muonekano. Kama utakuta chief, niamini mimi, ndio maana wasanii wengi wa nje muda wote wako gym jitengeneza.
Unamata sana. Yes, kujitengeneza.
Tukivua tumbo, mimi nikitoa tumbo langu hapo nikakimbia chief. Sio sababu nafanya kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu ya sanaa.
Kwani wanawake wangapi? Anyway, hebu ngoja, hebu maliza hilo kwanza. Hilo yako.
Kwa hiyo ninajitahidi kwenda na soko la international linavyotaka.
Yeah.
Najifunza lugha mbalimbali, nafanya mazoezi ipasavyo, muonekano. Sasa hizi mimi hata kama nilikuwa sipendi kutumia lotion ya 200,000, inabidi nitumie lotion ya 200,000 ku make sure muonekano wako unakuwa presentable.
Yeah. Unakuwa proper.
Wewe yaani unakuwa presentable. Mimi kwa sitaki kuvaa labda a bracelet ya 800,000 Tanzanite. Kile inabidi nivae kwa sababu tu ya muonekano, unajibranding.
Yes, brandy.
You understand?
Yeah, bwana. Yeah.
Yote hayo sio sifa, ni soko linataka hivyo. You understand? Mimi sasa hivi sio kwamba natamani kutembea na wafuasi, mabodyguard, sio kutembea na vitu gani. Na soko linataka hivyo.
Soko linataka. Yeah.
You understand? Kwa hiyo kwa kupenetrate hivyo, DM zangu nyingi sasa hivi ni za baadhi ya watu ni Kenya, Uganda, South Africa, wasanii. I love it bwana, napenda unachokifanya. Yaani tunazungumza nao. Kwa naona okay, kumbe hata wenzetu wanaona.
Wana appreciate. Yeah.
Na mind you, platform ambayo sisi tupo iko karibu Afrika nzima.
Yes, hivi.
Iko karibu Afrika nzima. Kwa hiyo unachokiigiza wewe Tanzania, kumbuka kuna mtu yuko Ghana anaona.
Anaona. Yeah.
Kuna director yuko South Africa anaona.
Anaona. Yeah.
Anaona mbona kama kuna kitu hapo.
Yeah.
You understand? Kwa hiyo muonekano wako, vaa yako, zungumza yako inaweza kuwa ni sababu ya kumshawishi director wa South Africa kufanya kazi na wewe. Hapo sikwambii sasa talent yako mwenyewe, sasa ukiperform vizuri, performance yako kwenye kamera, kujiamini kwako, sauti yako, sababu yote hayo ndio yanafanya msanii kuwa bora.
Yeah, kabisa. Yeah.
Kujiamini kwako, performance yako, sauti yako.
Yes.
You understand?
The way you present, una present kitu yani kwenye jamii.
Unavyokiwasilisha, mbwembwe zako na nini.
Yeah.
Kwa yote hayo mida tayari yapo.
Kabisa.
Ninaamini tunaweza tukafika international kupitia sanaa yetu hii ya Bongo.
Sawa. Tukistop kwenye sanaa kwa sababu tutakuja baadaye tutaongelea sanaa hiyo. Kuna na vingi sana vya kushare na wewe kuhusu ushare na watu kuhusu mambo ya internet, kwa sababu nao umeingia miguu yote. Yaani nao tukimtaja ABDUL RAZAK, wewe unawakilisha watu wote waigizaji ambao wako nje.
Yeah.
Umezungumzia swala la mke wako na nakumbuka juzi umeoa.
Yeah.
Before ya kuoa juzi kulikuwa na issue ya wewe na Diva. Sawa?
Hatuwezi kuacha kutaja hata kama unataka au hutaki. Before hayo mengine yanapita, nao unatajwa mtu kama Feza na vitu kama hivyo. Na umetoka kuniambia mke wako wa kwanza 2010 na kitu ulimpata Zanzibar.
Oh yeah.
Wewe una wake wangapi?
Sasa hivi mimi na mke mmoja.
Huyu ambao tunamfahamu, ambao ulifanya naye party Goba ile?
Zora ya Goba nyumbani kwangu.
Sawa. Yule wa Zanzibar ilikuwaje?
Mke wangu wa Zanzibar, mama watoto wangu, nimezaa watoto wawili.
Oh, hongera mzee.
Yeah.
Yeah.
Tuliachana kwa sababu mimi kipindi kile kiukweli nilikuwa bado nina vitu vingi sana. Nilikuwa namsumbua sana mtoto wa watu. Ujana.
Yeah.
Unaelewa? Narudi saa 5, narudi saa 6, nasafiri sana.
Yeah.
Mambo. Yaani unajua kwenye kukua kwangu, afu bado mimi mdogo, tabia zangu za utafutaji zilimshinda.
Yeah.
Na bahati mbaya alikuwa Muhindi.
Yeah, okay. Yeah.
Aliamini, alikuwa anapenda muda wote sisi tuwe pamoja pale ndani.
Yeah.
You understand? Mimi chafu chief.
Yeah.
Arusha kaskazini, sielewi. Yani huwezi niweka ndani muda wote.
Yeah, kabisa. Eish.
Yani kichwa kiko moto.
Yeah, iko moto.
Na kwenye moto huko mara imetokea kasikia hichi, kasikia kile, mara kasikia hivi. Na kwa hiyo ilifika hatua kiukweli alishindwa.
Mbona unaonekana family man bro?
Of course for now I am. For now.
Yeah, okay. Okay, malizie tutarudi.
For now I am. Back then bado sikuwa hivyo.
Yeah.
Nilikuwa bado na mambo mengi kidogo ya kujitafuta ambayo wanawake sio wote wanayaweza kuyamudu na kuyapokea.
Mambo mengi ya.
Mtu umekaa nje miezi 6 nyumbani kwako haupo.
Yeah.
Si kila mtu anaweza hicho kitu.
Do. Yeah, na nakumbuka safari zako za mikoani zile mara uko
Licha mikoani, mimi nilikuwa nakaa Omani miaka 2 kwa Waarabu natibu watu.
Oh, na mkeo yuko Zanzibar.
Afu mtu yuko Zanzibar.
No way.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo ilifika hatua tukashindana kwa staili hiyo. Ndoa ile ikafa, lakini huwezi amini, miongoni mwa marafiki zangu wakubwa naongea nao mpaka kesho ni huyu mama mtoto wangu.
No.
Mwisho leo wakati nakuja hapa naongea naye kwenye simu.
Ah.
Imekuwa hivi, imekuwa hivi. Yaani ni kuhusu watoto.
Kuhusu watoto.
Lakini sisi wenyewe pia ni marafiki tu wazuri yani.
Okay.
Hatujawahi kuachana vibaya, hatujawahi kuwa na ugomvi wote. Na bahati nzuri hata safari yangu zote za ndoa zangu amekuwa akiwepo, akishiriki, akijua, akinishauri. You understand? Yani tuko very, sababu pia ni ndo rafiki wangu wa kwanza kwenye ndoa. Yani ndo mke wangu wa mwanzo. You understand?
Na si ameolewa au hajaolewa? Yeye sasa.
Yeye ameolewa.
So unataka kuniambia tuna ile kauli mbiu ya usioe mke wa mtu au ndo?
Amna, sisi hapana, maskini Mungu. Ni tunaheshimiana tu afu ni washikaji. You understand? Kwa sababu bahati nzuri ama bahati mbaya nilimuoa akiwa mdogo na mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo ni kamshikaji kangu fulani.
Yeah. Kuna memories nyingi ambazo yeah.
Yani ni kamwanangu fulani hivi. Kwa hiyo huwezi kutufanya tukawa maadui.
Yeah, okay. Yeah, kabisa.
Lakini pia tuna watoto wawili. By any means hatuwezi kuwa maadui.
Ah, yeah. Na ndo watoto wako wa kwanza wa mwanzo.
Ni watoto wangu wa mwanzo. You understand?
Ah, yes. Yeah.
By any means hatuwezi kuwa maadui.
Hatuwezi kuwa mwanzo, yeah.
Hatuwezi. Na tunahitajiana.
Yeah, kabisa. Hiyo for sure.
Mimi namhitaji sababu na wanangu, na mimi nahitaji kwa sababu ya huduma za watoto, mambo ya shule, nini.
Okay. Mtu akisema Abdul Razak wewe ni playboy, unanielewa sio? Playboy. Wewe huwaga unapata picha gani na nini ambacho unatamani umwambie mtu hata kama una uwezo kumwambia?
Muonekano unaleta hilo jina, which is okay, I understand.
Nishazoea.
Sijazoea. Muonekano unaleta hilo jina. Yaani mtu akikuona mfano wewe anaweza kusema wewe ni mcheza basketball. Hapana, ni muonekano. Lakini ndani yako wewe sio mwana basketball.
Yeah. Yeah.
Inawezekana muonekano wangu umewapa watu nafasi ya kuniita hivyo, in which naelewa, sio shida. Kwa hiyo haijawahi kunisumbua. Maneno yangu yale ya mwanzo, mimi sio hivyo.
Uhalisia? Sure.
Ndani yangu mimi ni mtu ambaye nina dini. Playboy, humanizer, lugha rahisi ya playboy kitaalamu huwa anaitwa humanizer.
Okay.
Humanizer ni mwanaume ambaye anacheza na wanawake.
Yeah. We haupo engo hiyo kabisa.
Either no, nashukuru Mungu siko kwenye hiyo. Kweli.
Mr. Davis.
Ukimzungumzia Davis sasa, ukimzungumzia character Davis ni bonge moja la playboy.
Yeah. Playboy, eh?
Lakini amekuja kutulia naye baada ya kukutana na Anna.
Ana.
Before Anna jamaa alikuwa mieyusho vibaya mno. Yaani ile story ni kama inanihusu kweli yani. Unaelewa?
Unajua kana nasema hivi. Mimi nafuatilia wanasemaga relationship status nini?
Relationship status.
Relationship status, eh? Ya kwako wewe. The way mimi nasemaga hiki, the way ulivyomrubuni Diva. Ah, mimi nasema ulimrubuni bwana. Sijui, na ndio maana watu wengi wanasema mshikaji, inawezekana kwa sababu wewe ni mganga wa kienyeji, inawezekana una miti unaitumia kupata wanawake. Kuna vimiti vyako ukivishika hivyo kaka, mwanamke atoboi.
Sio kweli. Hapana, sio kweli.
Hem, kuwa mkweli.
Kwenye nini?
Inawezekana kweli unatumia miti kuwapata wanawake? Uganga, utaalamu wako wa uganga wa kienyeji.
Mimi sijawahi kutumia Kazi yangu yoyote kwenye kuteka moyo mwanamke. Kazi yangu yoyote, mimi nina kazi nyingi. Mimi ni mtibabu. Mimi ni mwanasaikolojia kupitia mambo ya ndoa. Na nina uwezo mkubwa sana wa kudili na akili ya mtu kwenye mambo ya mahusiano, ndoa na heartbroken. Ni mzuri mno kwenye engo. Yaani vibaya mno. Ndio maana kuna kipindi video zangu nyingi za mapenzi zilikuwa zinatembea kwa sababu nilikuwa najua jinsi ya kucheza na watu kupitia mambo ya ndoa, mahusiano na maumivu.
Yeah.
Mimi ni marriage strategist. You understand? Mimi ni msanii. Hivi vyeo vinne vina uwezo kuvitumia kwenye kuwarubuni wanawake. Lakini sijawahi kufanya hivyo.
Ni kweli unarubuni, lakini
Sijawahi kuwa hivyo na siwezi. Siwezi.
sipendi mimi kiukweli, huwa sipendi sana kumuongelea Diva na wewe, kwa sababu kila mtu sasa na maisha yake, Diva na maisha yako, lakini katika sehemu kitu ambacho huwa kinatupa picha ya how ABDUL RAZAK alivyo ni wewe ulivyokutana na Diva. Yaani hicho ni kitu ambacho hakiwezi kufutika bro. Yaani tuache uongo. Hivi ulitumia nini siku ile? I'm so sorry my sisters, Diva, lakini the rest hakuna namna ndugu yangu. Unasemaje? Ulitumia nini? Kwa sababu Diva alikuwa anakueleza matatizo yake. Ukamwambia hujawahi kupendwa, siku ni vitu gani? Then baada ya siku kadhaa tukaona mko pamoja. Hivi mimi unajua.
Hatari sana. Hatari sana.
So hiyo ni moja ya kitu ambacho huwa kinamdefine ABDUL RAZAK alivyo. Ilikuwa ni ghafla, alafu ikawa iko deep, yani ni like ni watu ambao mlikuwa mnapendana lakini mlikuwa mnaongea kwenye kipindi kama utani. So watu wanahisi au kuna kitu mwamba anatumia, na nao unaunganisha na story ya Feza. Feza ni miongoni mwa wanawake ambao mimi nasemaga na exposure. Yaani akisema no, mimi namfahamu Feza hata kama sio sana. Sema no ni no bro. Mimi namjua yule ana misimamo yake.
Ndio.
Ana aina ya watu wake anawataka.
Ndio.
Sasa leo namuona yuko ukaribu wake na ABDUL RAZAK na watu wanahusisha mahusiano ya wewe na Feza Kessy. Then mimi nakueleza ukweli. Then mimi na story yako, issue ya Caren Simba.
Caren Simba.
Issue, yes, mimi na story yako ya Karen nani yule? Mtoto wa marehemu Gary Anton. Karen nani? Anaitwa Karen nani? Malkia Karen. Yeah, Malkia Karen. Why always you play? Yani wewe ndo nasema una warubuni. Kwa nini una issue yako ni wadada hivyo na then na mimi nimeona hapo ulikuwa unaongea na simu.
Ndio.
Sitaki kutaja ulikuwa unaongea na nani, lakini ndo naunganisha doti pale. Na the way ulivyokuwa unazungumza naye sio kawaida.
Ndio.
Sio? How bro? Yani kiukweli kwenye upande huu mimi nataka nikufahamu sana na nijue.
Sawa, tuanze na issue za ndoa. Ndoa yangu yote ambayo mimi nimewahi kuoa na ikajulikana mimi nimeoa, yoyote, sitaki kutaja majina, ilikuwa ni ndoa za kweli.
Yeah.
Tulipendana, tuliishi, tulifika muda riziki imekwisha, tuliachana. No hard feelings. Hakukutumika uganga, hakukutumika urubuni, hakukutumika usaikolojia, hakukutumika usanii. Ni moyo ndo zilitumika. Tukaingia kwenye ndoa na wake zangu, tukaishi tulipoishi mpaka pale tuliposhindwana, vitu vikaishia vivyo. Hapakuwa na uhuni mwingine wote zaidi ya moyo kupendana kweli.
Yeah.
Siwezi kutumia dawa ama usanii ama usaikolojia kutia moyo wangu kwenye ndoa na mtu ambaye nitaishi naye muda mrefu.
Okay.
Pale natakiwa upende kweli. And I did. Nilipenda kweli, tukaoana kweli, maisha yakawa vile mpaka pale tulipokuja kufika hatma.
Okay.
Hilo la kwanza. In general, yeyote ambaye nimeingia naye kwenye ndoa yalikuwa ni hayo. Haijalishi ni nani.
Yamekuwa mapenzi ya kweli.
Alikuwa ni mapenzi.
Haukutumika uganga wa kienyeji wala miti shamba.
It was true love, bro.
Okay.
Ile ni ndoa kaka. Unaishi, unaamka na mtu asubuhi, unamuona asubuhi, mchana, jioni uko naye hapa.
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Yeah.
Yaani pale patakiwa usanii, patakiwa ukweli. If there's any place you need to be real, ni kwenye ndoa.
Ukweli halisi.
Ukitaka kuharibu maisha yako ni kwenye ndoa. Ukitaka utengeneze maisha yako ni kwenye ndoa.
Okay.
Yep. Kwa hiyo hilo la kwanza nafikiri ni clear, liko sawa.
Hapo umeclear, yes.
Tuje kwenye issue ya Feza Kessy. Mimi na Feza tumekutana kazini. Kwenye kazi fulani hivi mikoani huko siku 60.
Okay. Okay.
Tukawa marafiki wazuri wetu. Na mpaka sasa sisi ni marafiki. You understand? Feza ni msanii wa maigizo.
Yeah.
Mimi ni msanii wa maigizo.
Msanii pia wa Bongo Flava.
Na ni msanii wa Bongo Flava, anaimba.
Yeah.
You get. Kwa hiyo kazi zetu ndo zilitukutanisha, na bahati nzuri ikatokea kwamba yeye ni Mwarusha, mimi ni Mwarusha, tumesoma sehemu ambazo zinafanana, tunajuana mitaa na nini na nini, tukawa washikaji,
Mwarusha. Oh. Yes, bondika mka click.
tuka click na nini. Shida ni kwamba Watanzania hawawezi kupokea urafiki wakati ya mwanamke na mwanaume
Mwanamke na mwanaume in a positive way.
in a positive way, hawawezi.
Okay.
Kumbe hicho inawezekana.
Yeah.
Mimi nina washikaji ambao wanawake, lakini marafiki zangu ni urafiki tu wa kawaida, na katika hao mmoja wapo ni Faiza. You understand? Hilo la kwanza.
Yeah.
Tuzungumzie issue ya Malkia Karen. Malkia Karen, kuna kazi mimi nafanya naye na zitaonekana.
Wewe hizo kazi unafanyaga na watu.
Eh?
Mnafanya wapi?
Zitaonekana.
Ehe.
Trust me, zitaonekana.
Okay.
Yaani kuna kazi tumefanya naye kali sana, zitaonekana the right time ikifika.
Okay.
Na uzuri ni kazi ambayo official, hata familia yake inafahamu. Familia yake inajua. Familia yake maanake kote, yani ndo anaishi naye, si ndugu, yani ni kazi ambayo inafahamika, iko wazi. Ni yale yale.
Okay.
Wabongo ukiwapa picha caption waachie, wataandika wanavyotaka wao.
Wanayo. Okay. Okay.
Lakini kiukweli ina maana mimi sitaki kuwa na marafiki wanawake.
No, sio kweli.
Nikiwa nao ndo nihusishwe nao kwenye mapenzi,
Kwa sababu ya picha yako ambayo nimekwambia umeijenga na watu wanavyokuta.
kwa sababu ya mazungumzo ninayowahi kuyazungumza kwenye mambo ya mahusiano. Mwanamke atakiwa afanyiwe hivi, mwanamke atakiwa afanyiwe hivi.
We utaalamu wako kwenye kumtake care mwanamke upoje?
Mia, mia chini ya mia.
Eh?
Yaani utaalamu wangu mimi kwenye mapenzi
Tupe kodi mzee.
ni yale ambao wanapenda kufanyiwa kama watoto, ni mule mule. Yaani unajua mtoto mdogo anapenda kudekezwa, anapenda kupewa ahadi ambazo sio za uongo, lakini mwambie nikirudi baadaye nitakupeleka out, Hata kama utampeleka, lakini moyo wake una mimi nitakupenda milele, nitakuoa.
Eh? Eh. Unaridhika.
Kuna vitu anakivisikia mwanamke ka uongo ambacho kana ukweli, yani utaufanya japo in time.
Uongo uongo, yani sema tu kweli.
Usiwe na mipango yako afu ukaikalia kimya, ambayo unayo mwambia isikie, utaitimiza kwa muda gani?
Yeah.
Mimi nitakuoa mwakani, hata kama umeplan kumuoa baada ya 2 years, lakini mwambie mwakani, ila utamuoa.
Okay.
Ana relax.
Okay.
Kuliko ni ukaa kimya kabisa.
Anakuwa na amani ya moyo ile.
Kuliko ni mpe ukweli, bwana mimi nitakuoa baada ya miaka 5, itam break.
Okay.
You understand? Kwa hiyo sio uongo uongo, lakini ni uongo ambao ndani yake una ukweli ambao utachukua muda.
Yeah.
It's just a matter of time. You understand? Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Mwanamke ukimdekeza, mwanamke ukimpa sikio, miongoni mwa mambo mengi hapo, lakini kubwa la kumfanya mtu mwanamke atulie kwenye mahusiano, mwanamke mpe sikio.
Okay. Sikilize.
Msikilize chief.
Okay.
Yaani wewe kuwa be a listener, msikilize. Ah, okay. Sawa. Sasa mimi nishakuwa na mtu katika hao ambao ndio nishakuwa na mtu mimi. Yeye anapenda kusikilizwa. Naongea sana.
Yeah. Msikilize.
Mimi namsikiliza. Ah, okay. Okay.
Ulisomea hiki utaalamu au ni asili tu?
Nafikiri ni exposure.
Okay.
Exposure. Exposure.
Na unahisi wewe kwa utaalamu wako mwanasaikolojia, ganga pia watu wanakuletea matatizo. Kwa vijana wa Kitanzania, hata nitumie tu neno wanaume, kwa sababu mimi nakwambia ukweli, kwa dunia sasa hivi ndio nyingi sana zinaharibika, si ndio? Vijana wanakwama wapi?
La bwana, kiukweli ndoa zinaharibika sana sasa hizi.
Sana.
Na vyanzo vikuu vya kuharibika ndoa sasa hizi ni vitu vitano. Sawa. Cha kwanza, watu wanaoana kwa sababu ya pressure ya familia.
Okay.
Muda umefika, olewa au oa.
Oa au oa.
Ile pressure ya familia. Na ile hadi ya mwanzo, anafanyiwa reception, anafanyiwa ndoa, anavalishwa suti na nini, anaona it's easy. Baada ya pale hivi anavyoachwa mwenyewe sasa aende kuisimamia ndoa yake, anaona hakuwa tayari.
Okay. Kwa pande zote maana yake, mwanamke na mwanaume.
Pande zote. Pande zote. Mwisho siku ndoa inapotea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pressure ya familia.
Wewe ulikuwa unaoa kwa nini? Na kwa nini zimeharibika?
Mimi nilikuwa naoa kwa sababu mimi nilikuwa tayari kwenye kila kitu. Mimi sikuwa na pressurize na familia.
Okay.
Mimi nilikuwa naoa kwa sababu siwezi kuzini, mimi ni mtu wa dini, nimependa mtu naoa.
Kwa maana yake tutarajie brother kutakuja kuoa tena.
Sasa hivi si nimeoa.
Sasa kwani mwanzo nyuma si ulioa?
Yaani mimi nilikuwa naoa pale ambapo sina mke.
Okay.
Hamna mtu mimi nimeoa juu ya mke.
Okay.
Yaani niko mwenyewe.
Na utamani kuoa juu ya mke?
Spendi.
Dini inaruhusu lakini.
Inaruhusu, lakini hiyo pressure ni ngumu sana.
Okay. Razaki, tuondoke hapa tuje kwenye career yako ya uigizaji sasa. Though mimi nitakuwa na swali lingine kwenye mambo ya uganga kule.
Sawa.
Mimi nataka kujua wa nini hiyo siku, yani si nitumie neno gani? Hiyo siku, saa, muda, kitu kilichobadilisha picha ya ABDUL RAZAK kuondoka kwenye uganga kuingia kwenye uigizaji, ilikuwaje hiyo siku ya kwanza? Ulifuatwa na mtu, wewe ulitaka kuwa? Yes.
Mimi nilifuatwa na mtu, Lamata alinifuata. Alinifuata Lamata nyumbani kwangu.
Aliona nini kwako?
Wallahi sijui. Yeye mwenyewe anajua. Nafikiri yeye akija akikaa hapa,
Of course na interview naye Lamata. Nitakuja kumuuliza vizuri sana.
Ukimuuliza hivyo atakuwa na majibu sahihi. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sijui aliona nini kwangu.
Alifuata, okay, ilikuwaje hiyo story alimfuata?
Alinipigia simu. Habari za kwako, salama, nataka kukuona. Nikamwambia sawa. Akakaa kimya mwaka mzima.
Hilo ulikuwa unamfahamu?
Nilikuwa namjua Lamata of course. Akakaa kimya mwaka mzima. Mwaka mzima. Baada ya mwaka akanicheck tena. Tena ilikuwa mwezi wa Ramadhani nakumbuka. Habari salama Everest. Uko wapi? Niko kwangu. Leo nakuja kukuona. Ah, leo sawa. Akaja. Kuja tukazungumza, baadaye akanielewesha na nini. Nikamwambia sawa, nipo tayari.
Alikwambia unafaa wapi?
Aliniambia wazi, nataka nikupe character ya kuigiza ofisini, wewe utakuwa fulani fulani fulani, hii ndio character yako. Nikamwambia sawa, niko tayari. Niko tayari. Mshahara wako nitakulipa kiasi kadhaa.
Kweli?
Fresh. Haraka sana tufanye kazi. Basi siku ya pili nikapigiwa simu na mtu wa mavazi na nini, nikapigiwa na production manager, location wapi wapi wapi, nikaenda. Kamera zikawashwa. Sasa watu wakawa wanaangalia mganga kweli kwenye kuigiza wapi na wapi, wacha tuone.
Mganga na
Na mimi ndani yangu nimesema leo dunia itakoma. Yaani mama yangu, mama yangu. La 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 la. Kwa hiyo
Ndio ile ile sini.
mimi sini yangu ya kwanza ni ile mimi naingia mimi Regina na Enzo ofisini kutambulishwa.
Kwanza. Ah, okay.
Ilikuwa sini ya kwanza.
Ndio sini ya kwanza.
Sini ya pili mimi ndio ile sasa naamka pale naongea na Regina.
Yeah.
Kama bana usijali tuko hapa mambo tutafanya fresh. Sini ambayo mimi niliua ni ile mimi sasa nikutana na Vivian kwa mara ya kwanza reception naongea naye. Yani pale ndo nilipofanya kidogo.
Naikumbuka ile.
Kwa hiyo mabadiliko yalikuja sasa kwenye sini yenyewe kuruka kwenye TV na kwenye platforms.
Yeah.
Watu walitukana sana. Tukana sana.
Mganga.
Oh, hii jua kali sasa ameingiza mganga ataharibia jua kali yenu. Mambo yakawa mengi sana.
Yeah. Nao ni favorite.
Sini ya pili karuka vitu kwa tofauti. Sini ya tatu mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa nashukuru mimi ni inakuwa shida kidogo.
Watu wasipokuona kwenye sini mzee, watu wana mind. So ABDUL RAZAK, before ya kuwa mganga, before ya kuingia kwenye uigizaji, wewe wakati unaanza kabisa kujitambua, umemaliza kusoma maybe kwenye maisha yako, lengo ulitaka kuwa nani?
Nashukuru. Mimi nilitamani sana kuwa rubani.
Bwana.
Na mpaka leo nimeahidi katika wanangu nitakao kuwa nao lazima mmoja nitampitisha kwenye urubani. Napenda sana kuwa rubani. Nina historia nayo hiyo urubani, ndio maana naipenda. Nimewahi kuachwa na mtoto wa mtu ambaye babake alikuwa rubani. Wakati mimi nasoma shule ya Arusha Meru, niliwahi kumdate binti mmoja wa Kinyarwanda, babake alikuwa rubani.
Okay.
Akamwambia mwanae, unampenda huyu, hana future huyu, atakupotezea malengo yako. Wewe utakuwa uolewe na marubani. Kwa ile kitu kama ikaishige hapa.
Bwana.
Kwa mimi nikaanza kuupenda urubani.
Nasema na mimi nitakuja kuwa rubani.
Kuna siku mimi nitakuwa rubani. Yaani kuna siku mimi nitakuja kuwa rubani. Yaani nimetukana, nimeacha sababu ya urubani. One day I'll be. Kwa hiyo nikaanza kuipenda kitu. Ila sasa kutokana na school fees ya urubani ilivyo na maisha yetu sisi yalivyo, mimi nimetoka kwenye maisha fulani kidogo ya kimaskini.
Yeah, okay.
Mimi Chuga Boy, Ngarenaro, Matejo, yani mtoto fulani hivi ngoma, yani ngoma ngumu. Umeelewa?
Yeah. Chapozi.
Yaani maisha mabovu yani.
Yeah.
Mshua mtu wa dini hana muda wa kutafuta hela, yeye na yeye yuko busy na Mungu na nini.
Mambo ya dini tunaelewa.
Yaani nyie huko mtajua nyinyi yani.
Yes, tunaelewa mambo ya dini, yes, yeah, Uislamu hasa.
Unaelewa hayo? Kwa hiyo hivyo haikuwezekana mimi kuwa rubani. Basi baadaye nikatamani kuwa daktari, ila mwisho wa siku nikaishia kuwa daktari wa mambo ya tiba. Kwa hiyo at least kwenye udaktari sijapata ninachotaka kuwa MD, lakini nimekuwa herbalist.
Okay.
Natibu watu lakini kupitia miti.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hizo ndo ndoto zangu nilitamani kuwa. Haya mambo ya kuwa mwigizaji, kwa nini nilikuwa napenda sana.
Okay. Yeah.
Na sikuwahi kujiona kwamba kuna siku nitakuwa hapa.
Okay.
Ila nilikuwa napenda.
Okay.
So yeah.
Wewe changamoto gani ambayo umekutana nayo ngumu sana kwenye maisha yako ABDUL RAZAK? Huwezi kuja kuisahau maisha.
Ndoa.
We? Sasa si mtaalamu mzee wa ndoa.
Kuwa mtaalamu, kuwa mchezaji mpira mzuri haina maana hautoumia uwanjani.
Uwanjani,
You understand? Kuwa dereva mzuri haina maana kwamba hutogongwa.
yeah.
You understand? Kwa hiyo mimi nimepata changamoto kubwa sana kwenye ndoa. Kubwa sana. Sana.
Ndoa zote au kuna ndoa?
Sitosema ni nini, lakini ndoa in general imenisumbua. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi mimi nimekuwahi kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye anampenda
Mtu mwingine.
yule mwanasaikolojia anayezungumzia mapenzi, yani mimi. Mimi si kwenye
Kwa alikuwa anakuona picha yako unavyozungumzia mahusiano.
kule zile videos and all that. Tukaingia kwenye ndoa. Baadaye anatamani uyafanye yale ambayo ulikuwa unayazungumza kwenye videos kama yalivyo. Mfano, mimi nilikuwa nasema mwanamke atakiwa asubuhi apelekewe chai bafuni, apelekewe maua, mwanamke muogeshe. Sasa leo hii unaingia kwenye ndoa na mtu ambaye anataka umfanyie yale yote.
Ambayo ulikuwa unayataja wewe.
Chief,
Sasa kwa nini ulikuwa una mention mzee wangu?
hutofanya kila siku. Utafanya, lakini sio kila siku. Sasa bahati mbaya mimi nikaingia kwenye ndoa na mtu ambaye anataka yale yote.
Na akawa anakuonyesha clip hiyo ilikuwaje? Mbona ulikuwa unaongea hivi?
Ndio hivyo changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku nilipitia changamoto kidogo.
Okay, usitutajie mtu lakini ndoa yako ngapi hiyo?
Changamoto kidogo. Ndoa fulani tu. Ndoa fulani. Inawezekana ni hapana, ni ndoa tu ya kawaida.
Very famous yeah. Sasa okay, ulidecide kuachana naye au yeye aliachana nawe baada ya kuona umfanyie?
Risk iliisha. Risk iliisha. Tukatengana.
Okay. Nao umeshakuwa na uzoefu kwenye ndoa.
Uniambie kitu.
Nao hutaki kuonyesha watu vitu unaotaka kuwafanyia wanawake.
Na ndio maana hata ndoa yangu sasa hizi pia si post sana wala sielezei sana, imekaa tu neutral. Sababu nimeona madhara ya kuonyesha vitu mtandaoni.
Yeah.
Nimeona madhara ya kuexpose mambo yako ya familia mtandaoni. Nimeona madhara ya kumexpose mke wako mtandaoni. Na bahati nzuri sasa hizi nimepata kisu kichi kilivyo, sio mchezo. Kukiweka hadharani ni mtihani.
Ni kweli kwenye mahusiano inahitaji sana hela?
Mahusiano yanahitaji hela, ndoa inahitaji ridhaa. Mahusiano yanahitaji hela, ridhaa.
Ndoa haihitaji hela.
Ndoa inataka ridhaa, mtu akuridhie na ulicho nacho.
Okay.
Umeelewa vizuri? Yaani mtu aridhike na ulichokuwa nacho. Ukipata 2000 aridhike. Kwenye mahusiano huku hela inahitajika sana kwa sababu hajakuridhia, ndio mpo kwenye kujitafuta.
Okay.
Kwa hiyo lazima wewe umjali sana ili akuridhie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe lazima mwanzo utumie hela nyingi sana mpaka afike hatua akuridhike na wewe ulivyo, aridhike, akupokee. Mingia kwenye ndoa alafu sasa ndo aridhike na uhalisia wako.
Okay.
Lakini ndoa kama ndoa haitaki hela, inataka mtu aridhike mapema kabla ya kumtengeneza kuridhika. Yaani aone wewe unapata 2000, 3000, 4000 ndio kipato chako, aridhike nacho.
Okay.
Aingie na wewe kwenye ndoa, maisha yaendelee.
Okay, unatamani kumdate star?
Sawa nini?
Star tu, mtu maarufu.
Nishawahi kudate kwa sitamani.
Halo, ndio maana nikakwambia unahitaji, yani okay. Unatamani kudate na star tena?
Hapana.
Hapana.
Pasua kichwa.
Huwataki tena master.
Pasua kichwa sana chief.
Eh?
Pasua kichwa.
Master.
Pasua kichwa. Mimi nina marafiki wengi mastaa, nawaona.
Na usha date star.
Kwa hiyo najua changamoto zao.
Ah, usha date star, si ndio?
Hiyo tugine sasa unajua ni
Hapo mbona unakuwa mgumu ndugu yangu nijibu.
hivyo mwingine tugine jua kidogo ni private.
Feza ni mwanamke wa namna gani? Kwa mfano kwenye mahusiano.
Ni mshikaji, ni mtu fulani hivi understanding sana.
Kwenye mahusiano eh?
Yaani mtu fulani hivi understanding na nini. Sababu naona mahusiano yake yalivyo.
Wewe unaonaje mahusiano ya mtu na mtu huko nyumbani kwake?
Mimi si nakuta niko pale mshikaji, naona mahusiano yao na nini, wanapoongea, wanapoamiliana.
Kwa nini wanawake wanakukubali sana wewe?
Sijui sasa inabidi tuwaulize wao wanawake.
Wewe una ushahidi kwamba wanawake wanakukubali?
Ndio unaniambia. Ndio unaniambia ndugu yangu.
Lakini wanawake wanakukubali.
Hawajawahi kunichukia, sina uadui nao. Unaona eh?
Mimi najiuliza swali moja. Wewe vitu vyote unaowafanyia wanawake hivi mara unaachana nao unaonekana kama playboy. Wewe wanaendelea kwa yani hiyo mimi kweli najiuliza hilo swali. Anyway, labda kwa sababu mimi sio mwanamke. Mtu unamuona kabisa matukio anayafanya. Then unakuwa tayari tena kwenda kudate naye. Hivi
Matukio gani mfano wanaona? Matukio gani? Hamna matukio.
sasa hivi unavyodate na wanawake, unazingwana nao mara nini?
Nimezingwana na nani mfano? Nipe tukio langu mimi moja la kuzingwana na mtu.
Si Diva au?
Nimezingwana naye wapi?
Kwani Diva hujazingwana naye?
Sawa, nimekubali. Tumezingwana wapi? Nitajie.
Kwa nini Diva anakuchukia?
Tumuulize yeye sasa.
Wewe unamchukia Diva?
Mimi sina makasiriko na mtu yote. Chief, nimekupa mfano mke wangu wa kwanza.
Unaongea naye?
Mimi nazungumza naye mpaka kesho.
Ah, unaongea na Diva?
Sasa kama kuna mtu alikuwa na shida na mimi, hebu tumuulize yeye.
Hivi ngoja nikuulize swali moja. Kuna mahusiano yako yashawahi kuwa maarufu kama mahusiano yako na Diva?
Yapo.
Yapi?
Mke wangu.
Hajawahi kuwa famous vile. Hivi kwenye harusi yako si alihudhuria mpaka Diamond?
Yes, sitaki kuiongelea ndugu yangu.
Okay, Diva amechangia kwa kiasi gani kukufanya umaarufu? Maana waga anasema.
Maana waga?
Nasikiaga.
Au unasikia?
Sijui kani. Sio kana tuogomvi. Nimesikiaga hizo kauli kwamba anahusika kwa asilimia kadhaa kukufanya wewe kuwa famous.
Nani kasema?
Amechangia kwa kiasi gani?
Nani kasema?
Sasa wewe si unijibu swali langu kwanza.
Mimi nitakujibu.
Unakubali before kuingia kwenye uhusiano na Diva yeye alikuwa maarufu kuliko wewe?
Siwezi kusema chochote hapo. Siwezi kusema chochote.
Okay. Amechangia kwa kufanya kuwa maarufu.
Siwezi kusema chochote hapo.
Kati wewe na Diva nani ambaye kasaidia mwenzake kuwa maarufu?
Siwezi kusema chochote. Siwezi kusema chochote.
Kwa nini? Unajua kwa nini najaribu kuuliza brother yako? Diva ukimuuliza kuhusu wewe, hataki kabisa. Wewe ukikuuliza kuhusu Diva, hutaki kabisa. Na mimi kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia, mwanasaikolojia moja, ukiona watu wa vile bado wanapendana. Ukiona watu, kwa mfano umenielezea issue mkeo wa Zanzibar, mshikaji wako, niamini mimi, yule mtu hamwezi kurudia naye kwenye mahusiano. Ila mtu ambaye wote yani wote mna mindiana, bado mnapendana. Wewe ni mwanasaikolojia, unabisha?
I don't know.
Ah, no, nakuuliza, si ndio maana nazungumza na mwanasaikolojia bro.
Tunaongea facts ambazo
Hiyo ni kweli au sio kweli?
wanaopendana ndio wanaochukia na wanaochukiana ndio wanaopendana.
Ndio wanapendana. Wewe bado unampenda Diva.
Exactly. Siwezi kujibu hicho kitu.
Kwa nini mnachukiana na Diva? Nini ambacho kilitokea mpaka ugomvi? Yaani mnazidi, mnafika level sitaki kumzungumzia mtu fulani, sitaki unitajie. Why?
Mimi nafsi yangu siwezi kuongea mbele ya kamera mambo hayo kwa sasa hizi. Haitotokea tena. Mimi
Kuongelea tena mambo ya kamera.
mambo hayo
Ameshawahi kukushtaki?
sijui. I don't know kama ashawahi au la.
Okay, yani ameshawahi kukupiga limit uzungumzie.
Sijui, I don't know. Sababu sijawahi.
Sasa kama wewe unazungumza na watu wako wote ambao ushawahi kuingia kwenye mahusiano, why Diva?
Yes. Why?
Why Diva hutaki kumzungumzia?
Ni maamuzi tu, unajua. Ni maamuzi.
Yaani ni miongoni mwa watu ambao ushawahi kudate nao na mpaka ukamuoa ndoa. Hii chuki imetoka wapi? Yaani mimi nataka kujua hii chuki ya wewe na imetoka wapi?
Mimi kwanza nikutoe wasiwasi. Bro, mimi sina chuki na mtu. Wallahi lazim. Kabisa. Ndani ya moyo wangu sina chuki na mtu yoyote. Na ndio maana hutowahi kusikia wala kuona kuna mtu ana ugomvi na mimi kwenye ulimwengu wetu wa sanaa, socialites na kadhalika. Hata ndoa zangu sina chuki na mtu. Labda hicho unachoniambia wewe sasa hizi. Lakini the rest hakuna mtu mimi na ugomvi naye.
Sawa, tukubali.
Sio mke wangu wa kwanza wala si mke wangu yote.
Kuna kitu moja nataka tukubali. Mahusiano yako wewe na Diva yalisaidia kwa asilimia kubwa kukuza jina lako. Hiyo mimi naomba tukubaliane mimi na wewe.
Siwezi kujibu. Mimi siwezi kujibu hicho kitu.
Kwa nini?
Ni maamuzi tu. Siwezi kujibu kwamba yalichangia au yalibomoa, I can't say. Kwa sababu inawezekana wewe unazungumzia upande wa kutengeneza, lakini kuna upande wa kubomoa ambao pengine wewe hujui. You understand? Kwa hiyo ni swali ambalo nimeamua kutokuliongelea.
Huo unakereka unavyoulizwa kuhusu swali kuhusu Diva?
Sikereki. Na ndio maana
Huo upendi kumzungumzia Diva?
napenda sana. Katika vitu ambavyo napenda binafsi ni hicho mojawapo.
Kumzungumzia Diva.
Kuzungumzia mahusiano yangu, ndoa zangu, watu ambao nimewahi kuwa nao, kwa sababu haikuwa mistake.
Yeah, okay. Kitu gani ambacho wewe huwezi kukisahau kuhusu Diva?
Siwezi kukiongelea. Kipo, siwezi kusema.
Changanya bwana.
Kipo lakini siwezi kukiongelea.
Okay, alikuwa ni mtu wa namna gani? Very
Nani?
Yeah.
Yeah.
Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Yeah, nani?
Diva.
Eh.
Alikuwa ni mtu wa namna gani kwenye mahusiano?
Sasa ile ilikuwa ya kwetu, siwezi kuiongelea.
Ah, si mbona vitu vingine unanitajia ndugu yangu?
Siwezi. Mimi nikuambie kitu kimoja. Na ukifanikiwa hilo utakuwa umetisha pakubwa.
Ne.
Mimi nakupa kodi leo.
Mhm.
Natafuta namna uifanye.
Mhm.
Utatisha sana.
Mhm.
Na siku hiyo ndio utajua ukweli wote kwamba watu wanachukiana ama wanapendana.
Mhm. Ndio.
Na yeyote anayesikiza afanye.
Mhm.
Tafuta siku, andaa podcast ama interview. Afu mimi niwepo na hao unawataja wawepo.
Mhm. Mhm.
Afu tuzungumze pale ana kwa ana. Ndio utajua kwamba siku watu wanachukiana hawa ama wanapendana.
Au wanapendana.
Unajua kuzungumza hivi mmoja mmoja, kila mtu yuko mbali kivyake, utajipotezea muda.
Mhm. Okay.
Hakuna mtu atakayesema kitu.
Mimi sijawahi kuona mahusiano kama haya aisee.
Yaani utapoteza muda wako. Ukitaka kuwin, tafuta siku maskari waandae, wakae mlangoni, hao kuzuia kwamba hakuna mtu kuingia, hamna mtu kutoka.
Maaskari? Yaani
Tukishaingia hapo ndani,
Mhm.
mimi niite, hao wengine waite, tukae kwenye interview pamoja.
Mhm. Maaskari mbona kama kuna issue kubwa inatokea?
Yaani maskari maanangu ni kwamba nobody in, nobody out.
Eh, nobody out, yeah.
Tukaeni chini tuongee.
Mhm.
Alafu na yoyote atakayefanya hivyo atatisha sana. Na baada ya siku hiyo hapatakuwa na interview tena ambayo itatutaja majina yetu.
Mimi nitajaribu kuzungumza na dada yangu Diva.
Na mimi kiukweli, mimi niwe mwazi, mimi nitakuwepo.
Utakuwepo?
Yaani mimi with open heart nitakuja kwenye interview, nitaparticipate vizuri sana. And I'm ready.
Mimi nitajaribu, nitazungumza, of course juzi nilikuwa naye hapa, nitajaribu kuzungumza naye.
Fresh.
Nione nitakuwaje.
Mimi nitakuwepo.
Okay, brother, tuje kwenye swala la uigizaji tunamalizia. Kwenye swala la movie na nini.
Yep.
Wewe una talent ngapi ambazo leo ukiambiwa brother kufanya una uwezo wa kuzifanya? Talent ngapi ambazo unazo?
Kuigiza tu. Mimi ni mzuri sana kwenye kuigiza, mzuri kwenye public speech, yani kuongea na watu.
Mhm.
Ni kipaji.
Yeah.
Kuna watu hawatoboi hawawezi, chef.
Yeah.
Kuna watu wakiwa watu 1000 hapa hawezi kutoboa.
Yeah.
Mimi ukiniwekea watu 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 hapa, unipe mada, wasilisha hii, utaenjoy.
Okay.
Nafikiri ni hizo.
Okay.
Lakini pia kwenye sauti, mzuri kwenye kutia sauti, yani voice over.
Ah, hizi voice over, eh? Okay. Kwenye swala la muziki hujawahi kuwaza?
Siwezi. Na sauti mbaya kwenye kuimba hujawahi kuona.
Sasa umesema una sauti nzuri tena.
Kwenye kuitia voice overs, yani matangazo ama sanaa ama vitu gani hivyo fresh.
Okay.
Lakini sio kuimba.
Mimi nakuona sana kwenye Jua Kali. Tutegemee kuona movie zako ukiwa mwenyewe, yani wewe umeandaa mwenyewe production?
Exactly, ziko nyingi sana. Si ndio maana hao wakina Feza Mhusika, Malkia Karen, Sulani, hizo zote ni kazi zinakuja kali kinoma.
Ah, zinakuja, eh? Okay. Sawa. Nini ambacho tutarajie kutoka kwa ABDUL RAZAK kwenye swala la uigizaji?
Tanzania kupeperuka kimataifa kupitia sanaa yangu.
Okay.
Hicho nawaahidi watu kabisa.
Okay.
Kuna siku utafanya kazi Nigeria, Ghana, Botswana, South Africa, wapi wapi wapi. Yani hiyo nakula kiapo one day.
Okay. Sawa, swali langu la mwisho kwako. Juzi imetokea hii issue ya wasanii na mashabiki. Nimeona wasanii sasa hivi kila mtu anatoa maoni yake. Naona Mafufu pia kafunguka vibaya mno. Lakini juzi Majizo pia akaja kuombea msamaha nyie wasanii, si ndio? Na mashabiki ni kama hawataki kusupport tena kazi za sanaa. Kwako una intake ipi kuhusiana na issue ambayo inaendelea wasanii na mashabiki? Mimi siwezi kusema wananchi. Nasema mashabiki kwa sababu kusema wananchi, sababu hata wasanii ambao walikuwa wanaenda kuperform huko, walikuwa wana perform wanawaimbia wananchi.
Mashabiki.
So nataka nitumie neno mashabiki wa kiwanda cha burudani kwenye uigizaji na muziki, ndio sehemu ambao watu wana mind zaidi. Nataka kusikia intake yako kuhusiana na hiki.
Kwanza kipekee mimi nimeguswa na kila aliyeguswa na msiba wa aina yote ile.
Mhm.
Mimi binafsi nimeguswa kama Mtanzania, waliopoteza maisha, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa makusudi, iwe vyovyote vile, iwe kwa ajali, in any way.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mimi binafsi kama walivyoguswa watu wengine wote, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, rais alivyoguswa, waziri mkuu, na sisi wote tumeguswa Na maumivu yaliyotokea kwenye kilichotokea.
Yeah.
Sababu rais pia aliguswa, akazungumza, mimi nimeguswa na naungana nanyi na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi wote tumeguswa.
Yeah.
Na mimi kama msanii nimeguswa.
Yeah.
Hayo mengine muda ukifika sahihi wa kuyazungumza katika namna inatakiwa kuyazungumza, tutayazungumza.
Okay.
Kwa sasa hivi ni mapema mno kwa sababu kuna vitu vingi tayari vinaendelea.
Yeah.
Mheshimiwa Rais ameunda tume ya kuchunguza kilichotokea, baadaye itoe tamko. Wananchi nao ama mashabiki nao wanaendelea kusikilizwa wanachokitaka ili kifanyiwe kazi, watu waje kwenye lugha moja. Kwa hiyo sasa hizi kuna vitu vingi vinaendelea.
Yeah.
Kuingia katikati kutoa tamko na wewe ni kuzidi kukoroga watu.
Yeah.
You understand? Kwa mimi my take ni kwamba yanayoendelea nayaona, nimeamua kuobserve kwa mtazamaji. Tuangalie haya mazungumzo yanaendelea chini kwa chini, mipango ambayo serikali ishayaanzisha kwa ajili ya hayo yote yanafikia tamati gani, alafu ndo tukae pamoja tuje tuzungumze, kwa sababu naamini baada ya hii tume huru ambayo imeundwa na rais ikishafuatilia hayo, mimi mawazo yangu naamini kuna siku rais ama waziri wa wizara husika atatuita wasanii pengine na wananchi, tutakaa mahala.
Tuzungumze. Yeah.
Yaani naamini kuna siku tutakaa watu mahala tutazungumza.
Yeah.
Lakini pia naamini kuna siku rais atakuja kuzungumza na wananchi, mimi nikiwa kama mwananchi tutazungumza.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ndo sehemu rafiki za kuzungumza na kuweka vitu vikae kwenye mustakabali unaoeleweka.
Mlikosea lakini? Mlikosea wasanii?
Kwenye nini?
Chochote kile ambacho mashabiki wanalalamika.
Sasa inabidi uwe specific ili nikwambie nilikosea.
Wanasema hamkuwa upande wao.
Mimi kauli yangu mwanzo nimeongea wazi hapa. Mimi nimeguswa, niko
Sawa, tumeona juzi Majizo kaombea msamaha wasanii. Alikuwa sahihi?
Sasa pale Majizo atakiwa naye ama wewe uwe specific. Pale Majizo kaombea msamaha wasanii gani? Wasanii wa muziki, wasanii wa maigizo.
Wasanii wote kawatolea mfano Shilole, si mwigizaji Shilole?
Na anaimba.
Ingawa anafanya kote. Sawa, anaimba lakini pia mwigizaji.
Yes.
Na nimeona mpaka kina Mafufu wamekuja kuongea. Maanake Mafufu sio msanii wa kuimba, si ndio? Kama anaongea maanake Majizo kajumuisha wasanii wote.
Okay. Ametuombea msamaha.
Yes.
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Hakuna binadamu aliyekamilika. Hata Mungu anasema kila mmoja wenu ni mkosefu. Sisi wote ni wakosefu. Msamaha ule wa Majizo hata usingekuja sasa hivi, hata ungekuja nyuma huko pengine kabla sasa, hata nyuma zaidi, hata miaka kadhaa zaidi, kila wakati binadamu ni mkosefu, ana haki ya kuomba msamaha.
Yeah.
Haijalishi kwa kipindi gani, kwa tukio gani. Kuombana misamaha ni utu, ni busara, ni hekima.
Okay.
Hata pale ambapo hujui umekosea wapi, kuomba tu msamaha ni kuonyesha kwamba unahitaji amani zaidi kushinda tafrani.
Yeah. Yeah.
Kuombewa msamaha ni tukio zuri, sio baya. Ikiwa limetuhusisha wote kama binadamu, kwa nini ukatae kuingia katika hilo wimbi?
Okay. Yeah.
Kwa sababu ni amani ndio inayotafutwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama lugha yako unasema Majizo kaombea msamaha wasanii wote mpaka sisi wa maigizo, sijui kwenye kitu gani, lakini chochote hicho ambacho lengo ni peace, busara na hekima, mimi naungana nacho.
Okay. Unasemaje kwa mfano kwa mashabiki ambao labda wanajaribu kuwatafutia upande wa wasanii? Labda wanaokaa upande wa CCM, chama tawala, watu wanaamini wanakosea. Ni sawa?
Hapo kuna vitu vingi vya kutazamwa. Na sitaki kuwa mwanasiasa hapa,
Yeah.
lakini inawezekana hao wananchi wanamhukumu huyo msanii unayemtaja kwa matukio ya mwanasiasa wao ambao wanamfahamu aliwahi kuwakosea sehemu.
Mhm.
Kwa hiyo inawezekana kuna msanii na anabebeshwa dhima ya mwanasiasa fulani ambaye alikwenda kuomba ubunge sehemu fulani, hakutimiza matakwa yale, ahadi zile, akakorofishana na wananchi. Kwa hiyo wananchi bado wana chuki na mtandao mzima huo kwa chanzo cha mwanasiasa mmoja ambaye alikuwa nao kule jimboni, alikuwa nao kule mkoani, alikuwa nao kule wilayani, alikuwa nao kule kijijini, vitongojini na kadhalika. Tunafahamu ahadi za wanasiasa zilivyo. Mara kadhaa baadhi yao wamekuwa sio wanaozitimiza, wanaacha majeraha kwenye nafsi za watu.
Yeah.
Akitokea mtu akiwa na support chochote kinachohusiana na ile sekta, ni ngumu kumpokea, japo inabidi wampe muda waone utofauti wake, tofauti na ahadi ambayo huyu mwingine aliwahi kuziweka hapa nyuma.
Yeah. Yeah.
Jibu sahihi katika hilo, Kila mtu ana haki hapo. Raia anachokiongea kwa mtazamo wake ana haki, anayelaumiwa ana haki.
Yeah.
Namba 6 tukiichora hapa, kwako ni 6, kwangu ni 9.
9. Yeah.
You understand? Ni watu tukae chini wailete amani. Haijalishi ni 6 ni 9.
Okay.
Cha kumata hii ni namba.
Yeah.
Tunaitumiaje hii namba kutunufaisha? Ndio la msingi.
Yeah, kabisa. Yeah.
Wewe unaona 6, mimi naiona 9.
9, yeah.
Lakini kwa ujumla wetu sisi hii ni namba.
Yeah.
Tuitumie wapi namba itunufaishe?
Yeah.
Tuiletee bilioni 6 ama tuiletee bilioni 9, ipeleke barabara, maji, mahospitali na kadhalika.
9. Yeah, yeah.
Hilo ndo la msingi.
That's the point, bro. Yeah. Bana, mimi bwana nilikuwa na ndugu yangu ABDUL RAZAK, lakini Mr. Davis kwa wengi mnamfahamu kwenye Jua Kali. Mimi naamini kwa sababu ana story nyingi, ana vitu vingi sana vya kushare na sisi, lakini hatuwezi kusema tukae siku nzima tuongee vitu vyote.
Oh yeah.
Hivi vichache ambavyo tumevipata naamini vinatosha kumfahamu kidogo tu ABDUL RAZAK. Mengine kama tutakuwa na issue zingine zinatokea kwa sababu ni ndugu yetu, hatutachoka kumuita kuja kuzungumza naye. Mimi naitwa Almando bwana. Tulikuwa kwenye podcast yetu ya Before the Fame na ametueleza kabla ya kuwa star, kabla ya kuwa maarufu alikuwa nani na alikuwa anataka kuwa nani. Lakini vyote vile vimeshindikana, nao ni mwigizaji na ni mganga. Maisha bwana. Bwana, nashukuru sana my brother.
Asante sana bwana.
Big shout out sana my brother.
Mnyama.
Yeah.